Mturuki. Bwana Mturuki.
Ehe.
Ah, wewe bwana wakaa ndani kama utumbo bwana.
Aha, Mwarabu.
Ah.
Walijua tutafungwa.
Mambo yako ya mpira hayo mimi siwezi.
Aro tarebo.
Taharibu sawa. Haya wewe Mturuki ndugu yangu. Wewe wakaa muda wote ndani huko hauelewi saizi ni muda wa kwenda kutafuta hela. Hauelewi saizi ni muda wa kwenda kutafuta hela. Kwa hiyo Mturuki tutakiwa tutoke sasa tuende tukatafuta riziki ndugu yangu, na muda huu haujua, lakini umekaa ndani kama utumbo.
Yule hujaweka kalikiti.
Ah, mimi sijaka kitu. Mimi ni Mwarabu. Hivi ukisikia watu wasema Mwarabu, wajua watu wanatania. Halafu mimi halafu naona kama nikiongea wewe wanaona kama nina udafadafa. Yaani nina haraka haraka. Lakini mimi ni kwa ajili ya maendeleo.
Sikiliza, afu Mwarabu, wewe peke yako ndo una tabia kuonyesha watu tunaishi wapi.
Ah, watu kujua hapa kwamba tunakaa ni lazima.
Kama wewe utawaambia usiseme unakaa na Mturuki. Mturuki baba atatokea mlango wa nyuma. Walijua tutafungwa.
Aro.
Utarebo.
Sasa leo tuongozana leo.
Sasa sikiliza. Na kuchagulia njia. Kila mtu anapita njia yake. Tukifika mbele tunakutana kama mkanda. Kila mtu njia yake. Wewe utanipotezea timing zangu.
Hebu tukatafute hela bwana.
Waarabu wenzio wakikuona kazi ipo.
Halafu ndugu yangu, hatujaweka lango hapa.
Tuondoke mishemishe.
Hebu leo tuwahi kurudi.
Wewe bwana
Mama niombe kwa Mungu wangu, nikikosa nitete kwa ndugu zangu, kwanza mama niombe kwa Mungu wangu, nikikosa nitete kwa ndugu zangu. We nakumbuka mdogo kipindi kile nagombani.
Salama.
Salama vipi?
Salamu aleikum.
Waalaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwema huku utokako?
Ah, sio kwema.
Ehe, wanasemaje huko?
Kwanza bora hata nilivyokuona.
Binti wewe upo jamani, mbona siku hizi hauonekani?
Ah, wewe naye umalizi. Ah, ukianza kusalimiana hapa tutakesha.
Subiri basi nimalize hizi salamu zangu.
Tutakesha bwana.
Haya, mimi nakusikiliza wewe.
Nisikilize kwanza mimi shida yangu.
Haya.
Kwanza bwana Mturuki yupo?
Haya, yule bwana yupo, tumetoka hapo nyumbani muda sio mrefu.
Maana yule akiondokaga wala agagi. Kuna hela nataka nimpe akanichukulie mzigo huko Mturuki. Maana akasema siku mbili hizi hizi anaondoka.
Wewe Mturuki kakwambia kwamba anaenda Uturuki?
Ndio, sasa si anaendaga.
Haya, hamna shida, kuna tatizo gani?
Kwa ndio hivyo chiki mzigo naomba umfikishie. Sawa, si unanielewa?
Yaani wamtuma mtu Uturuki hela hii.
Ndio.
Haya.
Akalete mzigo wangu. Maana yule nasikiaga watu wanamsifia sana analeta vitu vizuri.
Sawa.
Kwa hiyo na mimi ndio nimependezewa, nimeamua nini? Nimpe hiyo hela akaniletea.
Sawa, hamna shida binti.
Basi kwa hiyo ndio hivyo. Usisahau.
Karibu nyumbani.
Yaani jua zunguka kote lakini hela imfikie nani?
Mturuki.
Imeisha.
Karibu nyumbani.
Asante.
Mama niombe kwa Mungu wangu, nikikosa nitete kwa ndugu zangu, kwanza mama niombe kwa Mungu wangu, nikikosa nitete kwa ndugu zangu. We nakumbuka mdogo kipindi kile.
Eh bwana, vipi wanangu? Fresh eh? Poa bwana. Haina noma.
Ha, Mturuki! Njoo, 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 njoo. He, mambo za siku vipi?
Poa vipi? Safi.
Mbona shoga yangu anakutafuta siku zote hakupati?
Poa. Usiwe na wasiwasi.
Eh.
Tatizo shoga yako tatizo lake moja. Mautipoti ataka yeye, masufuria yeye, TV yeye, vipodozi yeye, lakini usiwe na wasiwasi. Viko kwenye maji.
Ah. Ah, wapi Mturuki, acha mzinguo bwana, mletee bwana.
Aro.
Ah ah, mletee.
Utaribu. Viko kwenye maji.
Ah, Mturuki. Haya, wewe mkali. Ah, unatisha.
Aro, utaribu. Mturuki, elekea unakoelekea.
Mturuki. Poa poa poa.
Mama niombe kwa Mungu wangu, nikikosa nitete kwa ndugu zangu, kwanza mama niombe.
Shoga yangu, vipi?
Niambie. Poa. Ah. Yaani ndani pamenishinda na bora nitoke nje nipate upepo wa Mungu. Maana njaa inavyoniuma hata sielewi.
Naona umenikimbia ndani, umekuja kulala nje.
Acha tu ndugu yangu, njaa inaniuma hatari. Sijui kama una hela hata tupike pike hata kidogo, maana sielewi mwenzio.
Mimi mwenyewe hapa sielewi.
Sasa tutafanyeje maisha yenyewe yalivyokuwa ya magumu, kazi hamna.
Yaani hivyo vibarua ndo useme hakuna nitafuraha jamani. Sasa umpigie hata shemeji.
Hapo hapo. Cha kufanya ni mimi nitoe mguu wangu hapa niende kwa shemeji yako.
Fanya hivyo basi udugu wangu, maana njaa inavyoniuma nahisi kama nataka kufa sasa hivi.
Aya, shoga yangu, ngoja nikimbie.
Haya poa, acha mimi nilalelale hapa tena, utanikuta tena hapa hapa.
Ndo uweke na mkaa.
Sasa niweke mkaa ndugu yangu, hata sijui tunapika nini kweli, niweke mkaa.
Uhakika upo.
Ah, mimi nakusubiri urudi tu hapa tajiri.
Baby, yani bora hata nimekuona.
Hivi weye, mbona kila tukikutana tu hata kama kunaongelea matatizo tu matatizo tu.
Yaani huwezi kuamini. Mpaka saa hii sijala chochote.
Ha, mimi siwezi kutazama upande upande. Ha, njoo hapa.
Na sina hata mia.
Ehe, wasemaje? Hapa barabarani, acha madeko.
Hela ya kula.
Hapa barabarani.
Bana, mbona hivyo?
Haya, wasemaje?
Naomba hela ya kula.
Haya, mimi bibi wangu kila siku mimi nitakuwa nakupa hela asubuhi, hela mimi nitakupa mchana, hela waiomba jioni wewe. Haya, mimi nitakuwa na hela. Ha, mimi labda mimi benki.
Sasa mimi nitamwomba nani? Nisipokuomba wewe.
Ah, sasa hivyo hivyo utanikwangua. Wenyewe wasema sio kuchuna hivyo wankwangua baby.
Baby.
Hiyo ni hela kweli ambayo utakuwa labda una kiwanda tena cha hela. Lakini mimi kwa sababu ninakupenda wewe. Kwenye hii dunia mie hata nzunguke wapi?
Penda.
Ah, mimi pia ninakupenda sina. Yaani huu moyo hapa ukiupasua wajikuta.
Nakupenda sana. Mimi.
Sijua nielewa. Mwarabu mie sina maneno kwako.
Jamani, nafurahi kusikia hivyo baby.
Hela umepata, nibaki nayo kwa ngama. Hela ni hii hii.
Baby, sawa.
Mambo ni mengi bebi wangu. Lakini kwa sababu wewe umesema una matatizo, mie ninakupa hii hela.
Sawa baby, sawa.
Subiri basi.
Baby na wewe mambo yako.
Hii hela ninakupa, hii hela ninakupa. Basi jioni tena usiniombe hela.
Lakini baby si wajibu wako.
Ah, na jioni kwa utaomba tena hela. Hebu chukua hapa.
Nitamwomba nani sasa?
Mama niombe kwa Mungu wangu nikikosa nitete, kwa ndugu zangu kwanza mama niombe kwa Mungu wangu nikikosa nitete, kwa ndugu zangu. We nakumbuka mdogo kipindi kile nagombania magari nende shule, we nikirudi nyumbani mama nile, we nipendeze nivae sale sale, we nikikosa nkipata kasi bure, wesu unajua mjini lugha shule. Kwanza mama niombe kwa Mungu wangu nikikosa nitete, kwa ndugu zangu mama
Anakuja mwanangu sasa hivi tu hapo, wewe sikilizia. Chapu kama upepo.
Mapesa, mapesa.
Ah, ni aje Mturuki.
Poa vipi?
Poa kama kaje.
Safi kwema.
Mwanangu sasa sikiliza. Kuna mtu kanipigia simu naelekea mara moja hivi. Nikukute.
Sasa mapesa.
Nikukute hapo.
Sasa bwana mimi sijui bei ya vitu.
Nikukute hapo.
Mapesa eh. Kwani unga si ngapi?
Wewe sikilizia hapo nakukuta sasa.
Sasa mimi bei ya vitu najua.
Wewe kaa tu, haina shida.
Ah. Mturuki panga bei mwenyewe. Sasa hapa mapesa kama ndo umeamua kuniacha. Mapesa unga shilingi ngapi? Robo unapanga bei yoyote robo. Kilo.
Pamoja Record.
Wedo ni kiwango.
Dobigi me, dobigi, eh, eh. Mama niombe kwa Mungu wangu nikikosa nitete, kwa ndugu zangu.
Dukani.
Karibu. Karibu.
Mapesa iko wapi?
Ah, mapesa yametoka. Nipo mimi.
Na sawa, nilikuwa nataka unga na mayai.
Ndio. Mayai kiasi gani?
Mayai matatu.
Mayai nusu shilingi 600.
Mayai nusu?
Ah, mayai arebo. Mayai moja 500.
Nimekwambia mayai matatu na unga kilo 1.
Ah, okay, sasa sikia. Chenchi sina hapa ndani.
Na sawa, haina shida na kusubiri.
Ngoja nikaombe duka la jirani. Sawa. Unga kilo moja.
Na mayai matatu.
Unga kilo moja, mayai matatu. Subiri hapa, ngoja niombe chenchi kwa jirani. Sawa?
Ah, sawa.
Haya.
Masaa yote haya kaenda wapi? Yaani nusu saa nzima change tu. Mapesa. Mambo.
Wa karibu.
Yaani bora hata ulivyorudi. Yaani nimekuja hapa nusu saa nzima. Yaani kuna mkaka nimemkuta hapa kavaa kibegi hivi na t-shirt ya njano. Nimempa hela mimi kasema anaenda kutafuta change. Yaani tangia alipoondoka mpaka sasa hivi hajarudi. Na mimi nazidi kuchelewa nyumbani.
Sijamwacha mtu hapa.
Bana Mapesa, kuna mtu ulimwacha hapa kasimama hapa hapa. Yaani
Mimi hapa nilifunga niliondoka hapa sijamwacha mtu.
mimi nimemkuta hapa mtu kasimama, mimi ndo maana tena alikuwa kakaa humo ndani, nikamwambia mimi nataka unga kilo 1 na mayai 3.
Dadangu. Alikaa ndani, mimi sijamwacha mtu. Unajua hapa nilifunga niliondoka.
Ehe, wewe vipi?
Yaani hapa mimi dada, yaani huyu kaka huyu alikuwa hayupo. Kuna mtu mwingine nimemkuta humu ndani, nimempa hela aende nini kasema aenda kutafuta change, mpaka sasa hivi hajarudi. Tena mkaka yenyewe kavaa kibegi hivi na shati ya njano.
Haya, mimi nikajua duka limehama. Wenzio tumekaa tunasubiria kula tu.
Kweli wewe ulimwacha mtu humu kavaa kibegi na t-shirt ya njano.
Mimi sijamwacha mtu hapa. Mturuki.
Karibuni.
Asante. Habari ya saizi?
Salama.
Mwambie
Mimi tena? Wewe ndio unatakiwa umwambie, si umenitoa nyumbani tuje kwa mjumbe.
mama tumemkuta mjumbe.
Hapana, mjumbe katoka kidogo.
Kaenda wapi?
Ameenda tu kwenye mizigo yake, ila amesema achelewe atarudi.
Mweleze tu, kwani huyu si ni mke wake na mjumbe?
Sikia mama mjumbe.
Ndio.
Kuna kijana mmoja anaitwa Mturuki. Anaharibu sana familia yangu. Alisema sije atamletea vyombo mke wangu. Sije atamletea mahotpot na TV. Afu kakimbia na hela, kamtapeli hela.
Sio atanitapeli, aliniambia kwamba analeta vitu, si analeta vitu.
Kaa kimya. Sije kakuzibua. Umesikia mama mjumbe?
Yaani kiukweli, yani huyo mimi Mturuki hata nashindwa. Kwa sababu kuna siku hapa alikuja kabisa mwezi hea hea mpaka hapa nyumbani. Hey, mjumbe, sasa hizi salama, akajiongelesha ongelesha pale, akataka afanyaje mume wangu ampe hela aende huko, nikienda huko Uturuki nitakuletea baadhi ya vitu. Lakini kwa sababu mume wangu anamjua, akamchomola kutaka hata kumpa hiyo hela. Sasa na leo hii tena unaniambia tena hivi. Itakuwa labda na matatizo.
Yaani anakela, unajua kaniboa sana mtoto. Huyu Mturuki kaniboa sana. Sasa sikia. Mimi naomba msaada kitu kimoja.
Ndio.
Mjumbe anarudi saa ngapi?
Mjumbe alivyotoka hapa amesema achelewi. Kwa nadhani sio muda sana atarudi. Ikiwezekana mkishaenda msikae sana, muje mtamkuta.
Ila huyu Mturuki popote nitapoonana naye tamtoa macho.
Uwe mpole. Habari?
Salama, karibu.
Mambo.
Poa.
Mwenzo nimekuja. Nilikuwa na shida na kile kiatu.
Kiatu kipo.
Ila sasa mimi sasa hivi sina hela.
Sawa, kiatu kipo.
Sasa nilikuwa naomba unisaidie mwenzo, sina hela, nitakuletea.
Ha? Sasa huwa mimi nilikwambia kwenye moja na mbili nilikuzingatia kabisa, nikwambia wewe kama vipi tuishi. Wewe ukanitolea nje. Ukatamba muda ule ukaniambia ukitoka namna gani vipi kuna mpenzi wako sio mwanaume wako anaenda kulipa hela nini unaita kibunda mwisho wa siku chukue kiatu chako. Sasa hapa kama vipi? Lete mzigo nikupe kiatu chako.
Nitakuletea baadaye.
Sasa uniletee baadaye ndugu yangu eh. Ulishindwa kuipata mchana na taa ya Mungu, utaweza usiku na taa ya mzungu?
Wewe kama vipi bwana, wewe niletee hela, maana ushakuwa umeyeyushwa. Leta hela yangu nikupe viatu vyako. Viatu vipo mbona nishavishona?
Nisaidie jamani.
Mbona hivyo? No.
Ah, we mpole.
Ah, niambie Asmati.
Safi na kuona upo kwenye ubora wako.
Vipi?
Poa.
Ha?
Vipi? Mzigo wangu ushashona?
Ah, usijali, mbona mzigo uko tayari eh? Viatu hivi hapa ndio umekuta nilikuwa namalizia hapa.
Basi bwana mpole, naomba.
Lakini kumbuka yola nilikupa muda na wewe.
Oya, tulia kwanza maana naongea na mteja, si unajua?
Mteja mwenyewe.
Sasa sikiza nikwambie, umeelewa? Siku nyingine wewe sio kupata tabu kabisa, umesikia? Vitu kama hivi hapa hivi, wewe unatoa taarifa mapema, unapiga simu mimi nakuletea mpaka nyumbani.
Ungeweza kuniletea mpaka nyumbani?
Ah, mambo madogo hayo. Umesikia? Yaani hayo mambo madogo, mimi natetemeka kwa mbali ndugu yangu.
Uogopi.
Umesikia?
Kweli.
Mzigo wako hapa sasa. Au vipi?
Poa.
Una shida yote? Eh?
Hamna.
Siku nyingine usihangaike, wewe unajua mweupe.
Nalijua hilo. Kwa hiyo
Vipi kwa hiyo? Ah. Wewe tu nasubiri mwaliko nije mahome.
unataka kuja?
Eh.
Lini?
Wewe tumia hata sasa hivi ukiniambia mimi naweka vitambaa pembeni.
Yaani uache kazi uje kwangu.
Wewe kazi ipo tu, kazi kaiacha Magufuli. Kwa sasa hizi wapo wanaoendeleza.
Basi ukitaka kuja unaniambia.
Wala usijali. Umesikia?
Basi poa.
Poa, tuwasiliana.
Haya basi.
Asmae, zingatie basi.
Usijali.
Au Asma zungu we.
Poa.
Ah. Haya, maumivu. Lete mpya.
Kwa hiyo ni wewe umenidharau hapa na kuongelesha kisa huyu dada? Wakati huyu dada anatembea na Mturuki, yaani huyo mkaka Uturuki kama Kariakoo.
Mturuki. Hebu ngoja kwanza tuwe uzi na sindano sije kajichoma. Unaona mwongelea Uturuki gani?
Mturuki hapa mtaa mzima wanamjua.
Huyo Mturuki ndugu yake Mwarabu. Ndio unayemwongelea wewe?
Huyo huyo.
Mmepitwa nyie. Sasa huyo Mturuki na Mwarabu niulizie mie. Mjapani, umenielewa? Ndio nina stori yao. Umenielewa? Yaani wale kama nyinyi mmechotwa kwa kusema yule Mturuki na Mwarabu ndugu, tena watu wa nje, ndugu yangu mmepigwa. Uturuki yao wao Kariakoo, ukirudi kwa nyuma unakutana na Karume, ukija kutayari China Plaza, mara papo Ilala. Ndio mwisho wao. Hawana cha nje wale, hawana cha popote. Yaani nyinyi mmepigwa na kama mnapopatikana nao, na wapa pole tena poleni sana. Hakuna sio kama wale matapeli tu mjini. Yaani wale wakapo kama fungunya fungunya tu wanakusanya huku wanasogeza hapa cha hapa wanasogeza pale cha pale wanasogeza huku basi cha juu kinaenda chini cha chini kinaenda juu. Yaani hawana jipya lolote ninavyokuambia. Sijui unanielewa? Yaani nyinyi mmepigwa kama ndo mmekaa wenyewe mnazuzuka eti Mturuki. Wewe mnunushi leo kwa ajili ya Mturuki. Yaani mimi na yule mimi nasafiri.
Wewe anajuana na kina Osman Bey, wakina Subei Bey gani? Wale wakina Bey Bey, wale wenye madude yale, wale wakina
Wewe tumekutana na Osman Jaidi nini Osman Bey? Wewe, wao mtu Uturuki anakutajia tu, umesikia? Yaani akiamua tu pap, mimi naenda Uturuki. Kwani mimi nikikwambia hapa ninajua kana Priyanka Chopra kwamba India nimeenda? Acha ushamba ndugu yangu, mnapigwa. Hao Waturuki na Waarabu nawaambia mwisho wao wakitoka Kariakoo narudi nyuma wanakutana na Karume.
Kuna tatizo hapa?